Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Mr. Bodyguard na binti wa bosi wake. Tuangalie kisa hiki kinatupeleka wapi. Karibu sana na asante kwa kuwa chama la Light Simulizi. Lakini kama bado huja subscribe channel yangu hii ya Light Simulizi, bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, hapo utakuwa umetisha mno. Karibu sana, naitwa Trishi. Twenzetu tusonge mbele katika simulizi hii ya Mr. Bodyguard. Rahma na Mchafu waliendeleza mchezo wao ule pasina hata mmoja wao kushtuka kwamba wanachokifanya sio sahihi. Mvua ilianza kukata na Rahma alivuliwa singlet yake ya juu kisha ikawekwa pembeni, na sasa Mchafu alielekea kifuani kwa Rahma akimnyonya shingoni, huku mikono ya Rahma ikimpapasa mgongo Mchafu. Mvua ilikata na hapo Rahma alishtuka. Alimtoa Mchafu kifuani mwake na kwenda kuiokota singlet yake. Mchafu alifunga mdomo wake kupitia mkono wake na ya Rahma alirudi chumbani kwake. Shit, alilalama Mchafu na kuvuta shuka kitandani kwake huku akijipiga kibao usoni mwake. Rahma alihema tu huku akiwa amejiziba kifuani mwake na singlet aloivua. Alifumba macho yake na kukumbuka namna alivyokuwa akiburudika na Mchafu. Simu yake iliita na alishtuka hadi kudondosha singlet alikuwa amejiziba nayo. Alifuata taratibu na alikuwa Freddy aliyekuwa amepiga video call. Rahma alijifuta mdomoni na kuzipanga panga nywele zake vizuri, kisha akapokea simu akiwa amesahau kwamba hajavaa chochote kifuani mwake. Hello, alisema Rahma, na Freddy alipoweza kumuona alitabasamu. Vipi, unataka nije nini? Hapana, kwa nini? Rahma aliuliza. Sina kuona uko uchi hapo, alijibu Freddy, na Rahma alijitizama kisha akashangaa. Aliweka simu pembeni na kuokota singlet yake kisha akaivaa na kuifuata simu yake. Rahma, abe, mbona una wasiwasi hivyo? Hapana, sina hata. Nani kasema ninao? Mimi sina wasiwasi wala. Oh, ninaogopa kweli. Unajua imebaki kesho tu, kisha siku inayofuata ni ndoa yetu, yaani nina furaha isiyo kifani moyoni mwangu. Rahma, nataka nikuahidi ya kwamba nitakupenda wewe zaidi ya ninavyokupenda sasa hivi. Tena nitakutunza na kukulinda zaidi na zaidi. Na ninakuahidi kuwa nitakuwa mwaminifu kwako, na wewe si utakuwa mwaminifu kwangu? Fred aliuliza. Yeah, alijibu Rahma akiuliza kwa kujishtukia. Kuna kitu kibaya umefanya? Mbona unajishtukia hivyo? Kitu gani? Mimi nahitaji kulala ili kesho niwahi kuamka na kumalizia masuala madogo madogo. Usiku mwema. Kwako pia. Simu ilikatwa kabla Freddy hajamalizia maneno yake. Huyu malaya ananikatia simu mimi. Alitupa simu yake na kuivuta suti yake iliyokuwa mbele yake, kisha akaidondosha simu. Subiri kidogo, unakuwa mke wangu, halafu uthubutu kukata tena simu yako. Kwanza utalipia kwa hili ambalo umeweza kulifanya leo. Operation imeenda vizuri na sasa ataanza mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kunyosha miguu yake. Dokta alimpatia taarifa hizo baba Anwar, yani babake Mchafu. Sawa, asante. Alimtizama mkewe aliyekuwa kitandani na kutabasamu. Kwani unataka nini? Lilikuwa swali la Amra lililokwenda kwa Halifa. Kwani nawe unataka nini kwa mfano? Eh? Haya, niambie unachokitaka. Alisema Halifa na kumsukuma Amra begani mwake. Wewe mpuuzi nini? Unadhani siwezi kukusukuma? Aliuliza Amra, na yeye alimsukuma Halifa kwa nguvu. Eh, mmeanza tena. Sasa, alisema Junior na kusimama katikati yao, naye alikuwa rafiki yake Halifa. Unajua kaka Kadem kanataka kunizoea sana. Hebu twende, acha kugombana na watoto wa kike. Takutoboa macho yako mpuuzi wewe. Halifa aliondoka zake na Amra alitabasamu. Mpuuzi mimi au wewe?
Amra alitabasamu na kunyoosha mkono wake ambao ulikuwa na kisu kidogo. Halifa aligeuka nyuma baada ya kuhisi vitu vyake vimedondoka na wepesi katika begi lake. Alikutana na laptop yake ikiwa chini, ilidondokea jiwe pamoja na notebook yake. Alimtizama Amra na Amra alimtolea ulimi nje huku akimringishia kisu alichokitumia kukatia begi lake. Alihitaji kumfuata na Junior alimzuia. Aisee, si wachana na huyu binti lakini haka kademu bila kukapiga mashine. Hakataacha kunizoea. Wewe subiri na uone kama sijakabaka. Upande wa Mchafu alizama ndani ya gari ambalo Rahma alishaweza kutangulia. Habari za asubuhi, alizungumza pasina kugeuka nyuma. Salama tu kijana wangu, vipi za kwako? Aliuliza Yaya na kumfanya Mchafu ageuke nyuma. Hapo alimwona Yaya akiwa na Rahma aliyevalia miwani mikubwa ya kufunika macho yake pamoja na kofia. Salama, alijibu Mchafu na kuuliza tunaelekea wapi? Kwenye duka la accessories, alijibu Rahma, na Mchafu alianza kurejesha gari nyuma. Walifika ndani ya duka ambalo linapatikana urembo kwa watoto wa kike kama bangili, cheni, hereni, mikufu na kadhalika. Fredi naye alifika wakati ule ule. Alimfuata Rahma na kumtoa miwani yake. Mbona macho yako yanaonyesha kama jana usiku hujalala? Hapana, nilala, alijibu Rahma kwa tabasamu. Okay, alijibu Fredi na kumbusu kisha akamuuliza akiwa amebinya mikono yake. Kwa nini ulinikatia simu? Sikukukatia, mbona nilikuaga, alijibu Rahma akijaribu kukataa. Mimi sio mjinga, ulikata simu kabla sijamalizia kusema neno na kupenda. Alimbinya zaidi na Mchafu alifika pale kisha akamkamata mkono Fredi. Mwachie. Fredi alitabasamu na kumwachia Rahma kisha naye Mchafu alimwachia. Rahma aliondoka na kumfuata Yaya. Okay, tuone kama baada ya ndoa utaweza kunizuia mimi kwa lolote. Atakuwa mke wangu, tena mke wangu peke yangu, na nitamfanya lolote nitakalo. Hilo ni juu yako, mimi nipo kazini kwa sasa. Mchafu alimfuata Rahma na kusimama nyuma yake. Wow, huu mkufu ni mzuri sana Rahma. Yaani mimi nimesimama hapa muda wote na sijaona mkufu mzuri kama huu. Mchafu, unaonaje? Yaya aliuliza. Ni mzuri. Hapana, huu ndo mzuri zaidi. Nataka mke wangu avae huu siku yetu ya ndoa. Fredi aliibuka na mkufu mwingine huku kisha akampatia Rahma ambaye aliweka mkufu alioweza kuushika na kupokea mkufu kutoka Fredi. Ya, huu ni mzuri zaidi. Hapana, huu ndo mzuri. Mchafu, upi ni mzuri? Yaya aliuliza. Samahani, nahitaji kutumia washroom mara moja. Aliondoka na kuacha pale. Fredi aligeuka na kumtizama kisha akacheka tu. Rahma alitizama mkufu ule ambao ameuacha na kuutizama alioweza kupatiwa na Fredi. Mchafu alitoka mpaka nje ya lile jengo linalouzwa vito vya thamani na pembeni aliona msikiti, alivuka barabara na kuzama ndani. Asalamu alaikum. Samahani, naweza kuonana na shehe yote ambaye ni muhusika wa hapa? Wa alaikum salam. Ni mimi, nikusaidie nini? Nataka cheti cha ndoa. Samahani, lakini umeongea kikaa. Mchafu alitoa fedha kama laki na kumpatia. Sheria zinasema, aliongeza pesa nyingine. Nahitaji ikiwa na saini za mashahidi, ibaki sehemu ya mke na mume tu. Ustadhi yule aliguna kidogo kisha akapokea zile fedha. Mchafu alirudi na bahasha yenye cheti cha ndoa ndani ya gari. Alitizama jina lake kama bwana harusi na jina la Rahma kama bi harusi. Alitoa kalamu na kusaini. Sasa ilibaki sehemu pekee ambayo angepaswa kusaini Rahma ili kuweza kuwa mke na mume kimaandishi. Aliweka kwenye dashboard baada ya kurejesha ndani ya bahasha na kushuka ndani ya gari akirudi tena ndani ya jengo lile la accessories. Yep, kuna store ipo kwa nyuma. Hii huwaga haitumiki muda mrefu, nadhani huyu farasi atafaa kikaa hapo au naomba nikatizama mazingira yake, maana kuna mazingira ambayo farasi anapaswa kuwekwa. Alijibu mleta farasi, na hiyo ilikuwa ni zawadi ya surprise ya Rahma siku yake ya ndoa. Aliingia na Imani Suleimani alikuwa nyuma yake. Amra, Alikuwa naye shopping pamoja na dada yake Samia. Hii nitaonekana bomba zaidi, si ndio? Halafu hivyo wewe na Rahma nani mkubwa? Amra aliuliza na Samia alimtizama tu. Uelewe shoga yangu, utazeeka kwa mzee Saidi Abdulrazak. Amra alimwambia maneno hayo dada yake na kusepa zake. Samia alitabasamu tu na kutikisa kichwa akimsikitikia mdogo wake, kwani mara zote huwaga na maneno machafu machafu tu. Rahma na Mchafu alirudi nyumbani baada ya kumalizia malizia vitu vyote ambavyo vilihitajika kwa siku ya kesho. Rahma alibeba kimzigo chake kidogo tu na kutangulia ndani. Mchafu naye alitoka na kubeba bahasha yake iliyokuwa na cheti cha ndoa. Alitizama kama kuna mtu anamuona, na baada ya kugundua hakuna anayemuona, alifungua ndani ya chumba cha Rahma na kufunga mlango. Rahma aligeuka na kumtizama. Toka ndani ya chumba changu. Nitatoka ila baada ya wewe kuweza kunisikiliza, alijibu Mchafu, na Rahma alimtizama. Mchafu alianza kumsogelea naye Rahma alirudi nyuma. Ongea ukiwa huko huko, usinisogelee. Okay. Ni kuhusu jana. Kwanza siwezi kukuomba samahani yeyote kwa sababu vile ndivyo nilivyokuwa nikijisikia juu yako na bado mpaka sasa najisikia hivyo hivyo. Rahma aliita Mchafu na kusogeza hatua, na Rahma akarudi nyuma. Sawa, ila tutoroke tuende mbali ambako tutakuwa sisi wawili tu. Najua unanipenda na mimi nakupenda pia. Fredi sio mwanaume sahihi kwako, ila wewe unataka kunitorosha siku moja kabla ya ndoa yangu. Ndo sahihi kwangu? Rahma, najua unajua kabisa mimi ni mwanaume sahihi kwako. Sijui chochote mimi, na kama umemaliza kuongea tafadhali ondoka. Okay, alijibu Mchafu na kushusha pumzi akimtizama Rahma. Rahma, aliita kwa sauti ndogo na kumtizama kwa macho yaliyoweza kujaa hisia. Nakupenda eti. Tena nakupenda sana. Sijui ni lini, wapi na muda gani nimeanza kukupenda, ila nakupenda. Rahma alibaki akimtizama tu. Hii hapa. Alianza kumsogelea tena Rahma na Rahma akarudi nyuma. Mchafu aliweka kitandani baada ya kuona Rahma anamkimbia. Hicho ni cheti cha ndoa baina yangu mimi na wewe. Kama utasaini basi tutakuwa mke na mume. Ila sitaki nikufosi, maamuzi ni yako. Aidha uwe mke wangu au mke wa Fredi. Mchafu alitoka ndani ya chumba cha Rahma na Rahma alidondosha machozi yake huku akiifuata bahasha ile. Alitoa na kilikuwa cheti cha ndoa kilichohitaji saini yake tu. Alibaki pale chini huku akizidi kulia na kupiga piga moyo wake, kwani alishampenda Mchafu, lakini asingekuwa anafanya haya kwa Fredi ambaye mara zote yeye humpenda yeye tu. Tena amebakiza masaa machache kati ya mengi yaliyokuwapo ili kufikia ndoa yao. Shit. Kwa hiyo bado kiasi gani? Mr. Kigoya aliuliza. Bado kama milioni 1 tu, alijibu Kifimbo. It's okay. Wacha tutumie fedha, ila huyu binti atazirudisha fedha zote pindi atakapoolewa na kijana wangu. Kamalizie hela kwenye safe. Mr. Kigoi alimruhusu kijana wake akatoe hela kwenye safe, kwani namba za siri alizifahamu. Tena alimwamini kwa kiasi kikubwa Kifimbo kupita kijana wake Fred ambaye hakutambua hata kama baba yake ana safe ndani ya nyumba ile. Palipambazuka asubuhi na mapema, na nyumba yake na Rahma ilitawaliwa na mziki mlaini, huku pereka pereka za kutosha zikiendelea mle ndani. Mchafu akiwa ndani ya chumba chake na mkononi mwake akiwa na tiketi ya ndege iliyomuonesha anapaswa kupanda ndege saa 4 usiku kwa ajili ya kurudi Paris nchini Ufaransa, kama alivyoweza kukubaliana na baba yake pamoja na Mr. Aimani Suleimani. Alivuta simu yake kivivu na kuingia upande wa gallery, yani upande wa picha, akiitazama picha ya Rahma aliyezidi kumuumiza tu moyo wake. Rahma naye alikuwa katikati ya sinki la bafuni lililopambwa na maua ya rose, huku pembeni yake pakiwa na bahasha ile yenye cheti cha ndoa ndani yake. Alinyosha mkono akitaka kuichukua bahasha na hapo aliona pete ya uchumba kidoleni mwake. Alirudisha mkono wake taratibu na kufungulia kilio japo chini kwa chini. Mchafu alitoka nje baada ya kutimia saa 7 mchana, kwani ndoa yenyewe Ilikuwa ifungwe jioni ya saa 11, hivyo ilianza maandalizi ya photo shooting, kuwapokea wageni na mengineo mengi tu. Akiwa pale nje tena akiwa amejiegemeza kwenye tenti moja, alimulikwa na kitu mfano wa kioo machoni mwake. Alipeleka macho yake mahali kitu kile kilipoweza kutokea, na alikuwa Rahma. Hiyo ilikuwa ishara kwamba anamuita. Mchafu aliondoka akiwa na furaha zote. Tena aliona kutembea kama kutaweza kumchelewesha, hivyo alikimbia mdogo mdogo. Alipishana na babake na Rahma ambaye alimpamia na kumpita. Ana furaha ya nini huyo? Mchafu alizama ndani ya chumba cha Rahma. Tuondoke? Mchafu aliuliza, na Rahma alimkabidhi bahasha. Ah, nilisahau kama nilikupatia cheti cha ndoa. Umesha saini eh? Aliuliza na kutoa cheti cha ndoa, wala hakikuwa na saini yoyote. Rahma aliita kwa sauti ya unyong'onyevu. Nadhani tiketi yako ya ndege umeshapatiwa, hivyo uondoke na urudi kwenu, wala usifikirie kuniharibia ndoa yangu. Na cha mwisho Mchafu, mimi sikupendi. Bahasha ile ilikuwa nzito kwa Mchafu. Baada ya Rahma kumtamkia neno lile na kujikuta ikitoka mkononi mwake na kudondoka chini huku ikiingia uvunguni mwa kitanda cha Rahma. Kaa mbali na mimi, hivi unadhani naweza kumpenda mwanaume maskini kama wewe? Mwanaume ambaye ni mfanyakazi wangu, nimpende? Yaani nikikutizama, kitu ambacho naweza kutaka kutoka kwako ni hizo mbegu zako tu. Maana nitazaa mtoto handsome kidogo, lakini sio malezi wala mavazi. Hutaweza kumlisha wala kumvisha huyo mtoto. Duh, maskini. Unalia baba, pole. Sasa unawezaje kunipenda mtoto wa kitajiri kama mimi? Kwa nini usipende machokora wenzako kama kina Mchafu? Hakuhitaji kutukanwa zaidi, kwani alishindwa kuyavumilia matusi yale. Aliondoka akiwa analia, tena analia sana, na haswa alizama ndani ya chumba chake. Naye Rahma aliketi chini na kufungulia kilio, kwani yale aliweza kuongea tu kutoka mdomoni, hakuhitaji kumuumiza Fredi. Aliona ni bora ateseke yeye, lakini sio kumtesa mwanaume kama Fredi aliyemvumilia kwa miaka mingi kama alivyodhani yeye na kuvunja ahadi yake tena. Aliona kama amemvunjia heshima babake. Rahma alilia sana tu mpaka makeup yake iliweza kuvurugika. Alijua kabisa anaingia ndani ya ndoa na mwanaume ambaye hampendi tena, huku akimwacha mwanaume anayempenda yeye aende kwa mwanamke mwingine. Lango liligongwa na aliingia baba yake aliyemkuta binti yake akiwa analia kilio cha ajabu. Rahma, are you okay? Basi upande wa pili, Amra na Samia waliweza kufika ndani ya jumba la Mr. Imani wakiwa na baba yao, huku nako Halifa akiwa na rafiki yake Junior, tena akiwa na begi lake kubwa tu, kwani naye alipaswa kuenda Paris na kaka yake Mchafu. Mchungaji alifika baada ya kutimia saa 11 na sasa Rahma alikuwa ndani ya madhabahu ndogo iliyotengenezwa kwa ajili ya kula kiapo cha ndoa. Katika shida na raha, uzima na afya, hadi kifo kitakapotutenganisha. Watu walipiga makofi baada ya Fredi kumaliza kutamka maneno hayo. Bibi Lucia Imani. Fredi alishtuka na kuachia mkono wa Rahma baada ya kutajwa jina la Lucia. Kwa nini ukachagua jina la Lucia? Na kuna majina mazuri tu ya Kikristo. Mchafu ndo amekwambia uchague hilo jina eh? Unaongea nini? Rahma aliuliza, na Fredi alimkamata bega lake. Mchafu ndo amekwambia utumie jina la Lucia ili unitishe mimi, si ndio? Fredi aliita baba yake akimshika mkono kwa nguvu. Usiharibu mpuuzi, unamjua Imani vizuri, atasitisha hii ndoa sasa hivi. Unanisikia wewe mjinga? Fredi alitoa mkono wake kwa Rahma na Imani alibaki kumtizama bintiye. Alionyesha kutokuwa na furaha na baba yake alitambua kabisa sababu ya binti yake kuwa hivyo. Baada ya kula kiapo, Rahma aliulizwa sasa, umekubali kumpokea Fredi Kigoe kama mume wako? Rahma alinyamaza na aliulizwa tena kwa mara nyingine, Lucia Imani, je, unakubali kumpokea Fredi Kigoe kama mume wako? Rahma alitoa macho yake chini alipokuwa akitizama na taratibu aliyainua na kupeleka sehemu watu walipokuwa wamekaa, tena wakiwa wamejawa na furaha kwa ajili ya tukio lile tu. Katika njia iliyoweza kupambwa na maua ya rose kwa ajili ya kuelekea mahali pale, Aliposimama alimwona Mchafu akiwa amesimama na macho yake yote yalikuwa kwake. Rahma aliganda akimtizama Mchafu na kufanya watu wageuke na kumtizama Mchafu. Lucy ya Imani, aliita mchungaji na Fredi alimshika mkono. Rahma, hapana, usifanye hivyo. Usinifanyie mimi hivyo, aliomba Fredi na kumtizama Rahma kama mtu aliyehitaji kulia. Rahma alimtizama Mchafu tu na mwishoni alijibu, ndio, nimekubali. Kisha akapeleka macho yake kwa mchungaji. Mchafu alibaki pale pale akiwa amesimama kama amegandishwa, huku kauli ya ndio nimekubali ikipenya vizuri moyoni mwake. Sasa anawatangaza kama mume na mke. Wakati mchungaji akisema hayo, huku nako ilionekana saini ya Rahma juu ya cheti cha ndoa akiwa kama mke wa Mchafu naye Mchafu akiwa mumewe. Rahma, umeua mama. Sasa wewe mwanamke, wewe ni mke wa nani? Bishosti. Guys, hata mimi nachoka. Karatasi ile ilikuwa ndani kabisa ya documents za siri zilizokuwa ndani ya sefu, nayo sefu ilikuwa ndani ya ukuta kwenye chumba cha Rahma. Fredi alimsogelea Rahma na kumbusu, huku watu wakipiga makofi kuwapongeza kwa hatua ile kubwa na nzito walioweza kufikia katika maisha yao. Walimaliza kufanya hicho walichokuwa wakifanya na kuwageukia watu. Rahma hakumwona Mchafu tena pale alipoweza kusimama. Mwanzo aliangaza macho yake na bado hakumuona kabisa. Mwisho alimuona Samia aliyekuwa akielekea nyuma ya jumba lao. Hongereni, alikuja Dr. Shania na kumpatia mkono Fredi, kisha akamkumbatia binti yake. Hongera mama, aliyesema hayo huku akilia Imani Suleimani. Alimtizama binti yake huku akilia, kwani alijua kabisa ameidhulumu nafsi ya binti yake kwa kumtaka aolewe na mwanaume asiyempenda. Rahma alitabasamu alipomtizama baba yake, japo tabasamu lenyewe lilibubujikwa na machozi mazito. Samia aliingia ndani ya store ile ambayo ndani mwake alihifadhiwa farasi kama zawadi kwa Rahma. Alikutana na kilio kilichokuwa kikikumbana na kwikwi na kufanya sauti isitoke. Alifuatilia sauti ile na hapo Mchafu alikuwa ameketi chini kwenye majani makavu akiwa analia tu, huku chupa mbili za Amarula zikiwa pembeni yake. Samia alinama na kumshika bega. Uko salama? Aliuliza Samia, na Mchafu alitikisa kichwa chake ishara hapana na kufungulia kilio zaidi. Sasa huyu bro kaenda wapi? Alijiuliza Halifa na kuweka mikono yake miwili kiunoni baada ya kuchoka kumtafuta Mchafu. Alitizama saa yake kwa kutoa mkono wake mmoja kiunoni na aligundua tayari ni saa 12:20 za jioni. Aliangaza macho yake na alimuona Amra kwa mbele akiwa naye yuko busy anashangaa shangaa kama anamtafuta mtu. Huyu demu leo usimwache. Alimfuata Amra na kumshika kiuno kilichokuwa wazi. Mambo, alimsalimia na kuzingata lips zake. Ndo nini hivyo umefanya? Amra aliuliza na kutoa mkono wa Halifa kiunoni mwake. Halifa alitabasamu kisha akamsogelea taratibu kabisa na kumnong'oneza kitu sikioni mwake. Umependeza leo. Tena umependeza sana. Alimbusu shavuni kisha akajitoa na kumkonyeza, halafu akaondoka akiwa ameweka mikono yake miwili mfukoni. Amra alibaki akimtizama juu mpaka chini. Huu mweu ni kichaa nini? Alifuta shavuni mwake na kujiuliza, huyu dada naye kaenda wapi? Samia alivua gauni lake na kubaki akiwa na sidiria pamoja na chupi tu mbele ya Mchafu. Aliinama na kuanza kumbusu Mchafu. Mi naweza kukupoza machungu yako na ukamsahau kabisa Rahma. Sio rahisi, alijibu Mchafu, na alipoinua macho yake kumtizama Samia aligundua hana nguo tena. Ni rahisi, wewe fuata vile tu nafanya na utaona jinsi itakavyokuwa rahisi. Alipeleka lips zake mdomoni mwa Mchafu na kuanza kumbusu mara kadhaa. Upande wa Rahma alizidi kuangaza akimtafuta Mchafu, na Fredi alikuja na kusimama nyuma yake. Bado namtafuta huyo hawarako. Rahma alishtuka na kugeuka nyuma. Tafadhali, muda mwingine usije nyuma yangu na kunishtua. Alitaka kuondoka na Fredi aliukamata mkono wake na kuuminya kwa nguvu, kisha akamsogelea. Mimi ndio mume wako na mimi ndio napanga kila kitu juu yako. Sasa haupaswi kunipa jibu lolote la kipuuzi pindi ninapokuuliza swali. Unanielewa? Alimuuliza na kumvuta kwa nguvu. Nini kinaendelea hapa? Aliuliza Imani, na Fredi alimwachia Rahma mkono haraka sana. Amna, tulikuwa tunaongea tu, si ndio mke wangu eh? Ndio, alijibu Rahma na kutabasamu akiashiria ni salama tu kwa baba yake. Mr. Imani alimtizama Fredi na Fredi alijichekesha kidogo. Samahani, nadhani nahitaji kutumia choo. Aliondoka na kuacha pale. Imani alimsogelea binti yake kisha akamkamata mkono ambao Fredi alikuwa ameushika. Aliutizama na kukutana na alama ya viganja vya Fredi. Unahitaji talaka? Baba anaweza kukuletea hiyo talaka sasa hivi hata ukiitaka. Rahma alitabasamu na kumkumbatia baba yake. Niko salama baba, wala usijali kuhusu mimi. Wewe bwana mdogo, aliita kaka yake Saidi, na Imani alimwachia binti yake. Oh, Abdurazak, kumbe umefika hapa. Halafu hilo jina la Abdurazak sijui kwa nini limekukolea kichwani mwako kama yule mwanamke. Napenda sana alivyokuwa akikuitaga Abdurazak. Hivi kweli Neema ameishiaga wapi? Rahma aliondoka na kuelekea zake nyuma ya jumba, huku akiwa na uhakika kwamba huko huenda akampata mchafu, kwani nacho kigiza kilianza kukolea. Niache, alizungumza mchafu na kumsukuma Samia, kisha akavuta chupa yake ya Marula na kuanza kuigonga kihuni kidogo, au sio wanangu eh? Mchafu, Rahma tayari ni mke wa mtu, huwezi kumpata tena. Ondoa ndoto ya kumpata Rahma, kwa sababu Fredi hawezi mwacha Rahma kwa mwanaume yeyote yule. Sawa, ondoka, alijibu mchafu. Mchafu, huwezi niacha mwanamke mzuri kama mimi nikaondoka ikiwa umeshaniona nikiwa uchi. Eti mwanamke mzuri? Mchafu aliinua macho yake juu na kumtizama. Wapi ni pazuri? Maana sina nilipopaona, alijibu na kunywa kinywaji chake. Utanikumbuka mpuuzi wewe. Alibeba gauni lake na kutaka kuvaa. Beba na hii sidiria yako uvae embo. Samia alichukua sidiria yake kisha akavaa na kumalizia gauni lake. Nje alikuwa amesimama Rahma na gauni lake la harusi. Alitabasamu na kujificha baada ya kusikia viatu vya Samia vikiwa vinakuja kule alipo. Samia aliondoka kwa hasira na Halifa alitikisa saa yake. Hivi huyu Anuari kaenda wapi? Au hataki kusafiri eh? Aliona Amra akiwa anajipangusa alipomwagiwa kinywaji na mhudumu. Ni salama tu, ngoja niende washroom. Amra aliwaga wenzie na kuzama ndani ya jumba la kina Rahma. Huyu dem leo mpaka nimpekeche. Aliamua kumfuata Amra ili kutimiza lengo lake. Samia, nimesema toka nje, alizungumza mchafu pasi na kutizama ni kivuli cha nani kimesimama mbele yake. Ni mimi. Sauti nyororo ya Rahma ilipenya katika masikio ya mchafu. Alikuwa akijilevya zake tu pasi na matumaini yote, akiamini kwamba tayari Rahma hawezi kumpata tena. Aliinua macho yake na kumtizama. Naweza kukaa? Rahma aliuliza. Ya, karibu. Mchafu alimkaribisha Rahma kwa kupangusa pangusa pembeni yake. Rahma alikwenda akiketi na gauni lake kubwa jeupe. Alimtizama mchafu na kumuuliza, unatumiaga pombe? Hapana, sijawahi, alijibu mchafu na mwishowe alijicheka kidogo tu. Ya, na kunywaga nikiwa na msongo wa mawazo. Hata mimi unaweza kunipatia kidogo? Hakuna glasi, tunaweza kushare chupa, alijibu Rahma na kunyosha mkono wake akihitaji mchafu ampatie chupa ya Marula. Okay, nini mmefuata huko? Aliuliza Amra baada ya kumwona Alifa ndani ya washroom. Samahani, lakini siwezi kujizuia, leo umekuwa mzuri sana. Alimfuata Amra na kuanza kumbusu. Halifa, niache. Amra alijitahidi kumtolea nje Halifa, lakini juhudi zake zilifua dafu baada ya kushikwa kifuani mwake. Hali, Halifa. Amra, we ni mzuri sana, niamini. Alifunua kitopu alichokuwa amevaa na kumwambia, ona namna ulivyo mzuri. Alipeleka mdomo wake kifuani. Ah. Amra alihitaji kujisaidia lakini alizidiwa. Sasa alibaki akihema tu huku akifurahia uwepo wa Halifa katika kifua chake. Rahma alimtazama Mchafu ambaye hakuonekana kutaka stori naye. Alizidi kunywa pombe na Rahma alimshika mkono wake kwa kumzuia. Usinywe zaidi. Okay, poa, alijibu Mchafu na kuacha chupa ya pombe akimpatia Rahma. Uko salama? Mchafu aliinua macho na kumtizama. Baada ya kufunga ndoa na mwanaume mwingine, unaniuliza kama naendeleaje? Wewe ukinitizama hapa, unaona naendeleaje? Aliuliza Mchafu kwa kufoka. Kwani si tunaongea taratibu jamani? Alijibu Rahma kwa sauti ndogo na kumsogelea karibu Mchafu huku akimpapasa nywele zake. Mchafu alishusha jaziba zake na kujibu, naendelea vizuri, si unaona bado anapumua. Nafurahi kukuona bado anapumua. Poa, haya na wewe toka nenda kwa bwanako huko nje. Alivuta chupa yake ya pombe na kuendelea kunywa zake. Baba samahani, umenionea mke wangu? Fred aliuliza. Kuna mahali nimemtuma, atarudi baada ya dakika 10. Umemtuma? Alitazama saa yake. Saa moja hii umemtuma mke wangu. Umemtuma wapi? Aimani alimtazama Fredi pasina kumjibu chochote, na Fredi alijishtukia. Ndiyo baba, nimekuelewa, nitamsubiri. Fredi aliondoka na Aimani aliangaza macho akimtafuta bintiye. Huku nako kwa Amra na Halifa mambo yalizidi kupamba moto, na vilio vya Amra vya kimahaba vikitawala washroom yote. Yaani ni zile tu oh shit. Ndo sauti ambazo zilikuwa zinasikika kule washroom. Jamani, nyinyi haya mapenzi. Mie niacheni, nachoka mimi dada yenu. Rahma aliinuka baada ya kufukuzwa na Mchafu na alikwenda taratibu huku akigeuka nyuma na kumtizama Mchafu. Alifika mlangoni na bado aligeuka nyuma akimtizama Mchafu aliyekuwa akitizama chini wala asihitaji kumtizama. Alihema tu na sasa mguu wake wa kulia aliutoa nje. Rahma, subiri. Mchafu aliinuka na hizo hizo, kisha akamfuata Rahma na kurukia mdomoni mwake. Rahma naye hakusita kumpatia ushirikiano huo, huku Samia akiwa anakunywa pombe kwa hasira ya kukataliwa na Mchafu. Naye Fredi alijimiminia kwake akinung'unika. Ina maana mimi sifai kuulizia mke wangu yuko wapi, si ndio? Mzee mpuzi sana wewe. Alimwona Samia na hakuona kuna ubaya kama atamfuata. Uko salama? Mbona kama unaonekana una hasira? Samia alimkata jicho, ishara hahitaji kusemeshwa naye. Okay, endelea na mambo yako. Rahma yuko wapi? Katumwa na baba yake. Sijui ni wapi hata. Samia alibaki akimtizama. Ni nini? Mbona unanitizama vibaya hivyo? Fred aliuliza. Kunywa kinywaji chako, alijibu Samia na kugubia cha kwake. Huku nako sasa fungate lilikuwa baina ya Mchafu na Rahma. Mchafu alifungua zipu ya gauni la bibi harusi wa kwanza kabla hata ya bwana harusi. Alimvua Rahma gauni lake lote na ndani sasa alibaki akiwa amevalia sidiria nyeupe na stocking nyeupe zilizomfanya azidi kumvutia zaidi Mchafu. Mchafu alihema na kuanza kumkagua chini akipanda naye hadi mapajani, kisha kitovuni na macho kutoa kifuani. Mwishowe uso ulijawa na tabasamu bashasha. Mchafu alimsogelea Rahma na taratibu alianza kumpapasa kama vile mtu aliyekuwa na hamu juu ya mwili huo, kwani alifanya kila kitu taratibu sana. Rahma naye alizidi kujiachia tu bila kuwa na haya ya kuwa anachoweza kukifanya sio sahihi. Huku nako kwa Amra na Halifa walimaliza yao na sasa walihitaji wote raundi ya pili, sehemu ambayo itakuwa tulivu kwao. Amra alimshika mkono Halifa na kuelekea katika chumba cha wageni, kwani alitambua vizuri jumba lile kubwa la babake mdogo Aimani. Aimani naye alitikisa kichwa chake baada ya kumkosa binti yake, na alipotaka kuondoka alihisi amesikia kitu kikiwa kimedondoka, na sauti hiyo ilitokea kule kwenye nyumba ya Farashi. Alielekea kule bila kutambua kuwa bintiye Anayeweza kumtafuta yupo mule ndani na bodyguard wake. Kila alipokaribia ndipo alipoanza kusikia sauti ambazo alijiuliza ni anaota au ni nini. Mbona kama miguno miguno. Alifungua mlango taratibu na hapo alikutana na gauni alilovaa binti yake likiwa chini pamoja na koti la suti. Alifungua taratibu sana kutaka kuthibitisha. We, just imagine, alimkuta binti yake akiwa amekunjwa mkunjo gani yani guys. Yani kakunjwa mkunjo fulani hivi si guys, hivi nyewe mnajua ile wanasemaga samaki mkunje angali mbichi. Guys, ngoja kwanza. Mnafahamu wale jamani, mnafahamu wale samaki wanateleza? Yaani ukimshika akiwa mbichi hivi anakuwa yanateleza, yani wanaita samaki gani? Kambale. Kama unafahamu kambale. Vile akiwa sasa ni mbichi, alafu anakunjwa vile. Yaani samaki mkunje angali mbichi, si unafahamu vile kambale wanakunjwa. Achana na wale ambao unakuta wameuzwa wamekatwakatwa vipisi, no. Kuna wale wanakunjwa wale. Guys, I don't know how can I explain to you ili uweze kunielewa vile ambavyo Rahma alikuwa amekunjwa, yani ila nyie mchafu. Alimkunja binti wa watu. Yaani tena bibi harusi wa watu, mkumbuke hapo, sio kama ni bibi harusi wake. Bibi harusi wa Freddy ndo kamkunja kama samaki kambale. Nachoka mimi dada yenu jamani. Guys. Rahma aliita mchafu na sauti hiyo haikuwa ngeni kwa Imani. Aliitika Rahma. Tafadhali tutoroke, aliomba mchafu. We nipelekee moto bwana. Haya, alijibu mchafu, na sasa alipeleka moto kama alivyotakiwa. Aimani Suleimani alitoka kabisa pale, wala hakuhitaji kusikia uchafu wa mwanae anaofanya. Alishika mdomo wake na kutaka kwenda kuwazuia, lakini alishindwa. Atawezaje mtizama binti yake hali ya kuwa yupo uchi? Aliondoka na kurudi mbele ya jumba lake kulikokuwa na baadhi ya watu ambao bado walikuwa wakienjoy. Alimwona Freddy naye alikuwa bado akihangaisha macho yake kwa kumtafuta bibi harusi wake. Alihema tu Imani na kumsikitikia. Joshua, boss, kaniletee bastola yangu. Joshua alimtizama Imani na kumuuliza, nini nilete? Kaniletee bastola yangu ndani, tena hakikisha ina risasi ndani, halafu kalamu na karatasi. Kalamu na Joshua, haraka. Alifoka Imani kwa hasira, na sasa wazo lake lilikuwa ni baada ya mchafu kumaliza kumuingilia binti yake, basi amteke na amfosi kuandika barua ya kumdhalilisha Rahma. Rahma kisha aondoke na kwenda Paris, ila binti aweze kumpenda tena Freddy. Hiyo ni kwa ajili tu ya kuitunza heshima yake. Zilipita dakika 20 na bado Rahma hakutoka kule alipokuwa, na hilo lilizidi kumpagawisha kabisa babake. Freddy alizungukia eneo lile la nyuma ya nyumba baada ya kuwaza huenda Rahma yupo kule, kwani anapenda sana farasi. Huku ndani nako Rahma na mchafu walishamaliza haja za mioyo yao, na sasa kichwa cha Rahma kilikuwa kifuani kwa mchafu, huku mikono yao ikipapasana tu, lakini wao wenyewe walikuwa kimya. Freddy alifungua na kuzama kwa haraka huku akiita, Rahma mke wangu. Mchafu pamoja na Rahma wote walishtuka, lakini alishtuka zaidi ni Freddy ambaye alihisi kuchanganyikiwa. Rahma, aliita Freddy, na mchafu alimsimamisha Rahma nyuma yake alikuwa hajavalia bado gauni lake. Wems, alimfuata mchafu na kumkata ngumi. Unathubutuje kunikazia mke wangu? Aisee, unathubutuje? Fred aliuliza na kulia. Asikwambie mtu, inauma sana tena sana tena, usiombe iwe siku ya ndoa ndio upatane na fumanizi. Mchafu hakumfanya kitu zaidi ya kumwacha Freddy ambaye alimpiga hadi pale alipohisi ameridhika. Sasa vaa nguo twende. Freddy aliokota gauni la Rahma na kumrushia. Haendi popote Rahma, alizungumza mchafu, na Rahma aliokota gauni lake na kuanza kulivaa. Freddy alimtizama tu mchafu kwa hasira na machozi yakimtoka. Rahma alimaliza kuvaa gauni lake na kutaka kuondoka. Rahma, wapi unakwenda?
Mchafu aliuliza na kumshika mkono. Mchafu, niache. Rahma alimtoa mkono. Ngoja, unamaanisha tulichokifanya hapa sio kitu? Nilipitiwa tu, hivyo niache. Rahma alitoa mkono wake kwa nguvu kwa Mchafu na Mchafu alimkamata tena. Rahma, you can't be serious. Wapi unakwenda unafikiri? Mimi na wewe tayari tumeshafanya mapenzi. Mwambie mumeo ya kuwa umefanya mapenzi na mimi, tena unanipenda, na akupe talaka yako usaini tuondoke. Mchafu, wewe sio ya kunitoa usichana wangu, wala Fredi siye aliyenitoa usichana wangu. Kabla ya nyie nilishakuwa na wanaume wengine wawili, na hata hao bado sio ambao walinitoa usichana wangu. Hivyo mimi nalala na mwanaume nikitaka, na sio akinitaka mwanaume. Mimi na wewe tumeshamalizana. Kama unahitaji fidia yote utasema ni kiasi gani nikulipe. Nini? Mchafu aliuliza kwa mshangao, na Rahma aliutoa tena mkono wa Mchafu ulioweza kumshika na kuondoka. Ameniambiaje huyo? Alimuuliza Fredi, kwani alihisi kama hajasikia kile Rahma alichoweza kumwambia. Fredi alicheka na kumtizama Mchafu ambaye alimkata ngumi kisha akatoka nje na kumfuata Rahma. Rahma, hebu rudia maneno yako, nahisi sijakusikia vizuri. Yaani unilipe mimi kwa kuwa nimelala na wewe? Mchafu, mimi huwaga na watumia wanaume na sio kwamba wanaume wananitumia mimi. Hivyo kwa kuwa nimekutumia huenda unahitaji fedha, lakini show yenyewe haikuwa kibabe kivile. Kwa hiyo hakikisha pesa unayohitaji iendane na show uliyoifanya. Mchafu alimzibu kibao Rahma. Malaya mchafu wewe. Aligeuka nyuma na Fredi aliinua shati lake akimchekea. Alilifuata na kulivuta kwa nguvu, kisha akageuka na kuondoka huku akimpita Rahma na kumkata jicho la hasira. Mchafu alipoondoka tu Rahma alifunga macho yake na machozi ndio alifuata. Alifumbua macho yake na sura ya Fredi ilikuwa mbele yake. Vizuri kwa ulichokifanya kwa huyo hawara yako, ila sasa tunahitaji tuende nyumbani. Alimshika Rahma kwa nguvu na kuanza kumkokota. Aimani alimwona Mchafu akitoka akiwa amefura kwa hasira na alimtaka Joshua amfuate. Wakiwa wanamfuata Mchafu nyuma yake walimwona Fredi akiwa na Rahma, na Aimani alisitisha hatua zake kwani alijua kimeshanuka. Wewe umetokea wapi na huyu kijana? Mr. Saidi aliuliza baada ya kumwona binti yake Amra akitoka katika chumba kimoja na Halifa. Zipu ya gauni langu lilikuwa limeachia, hivyo nilimwomba anisaidie kunifunga. Nisingeweza muomba anisaidie akiwa huku nje. Mr. Saidi, yani Abdul Razak, alimkamata Halifa mkono kisha akafungua chumba na kilikuwa kisafi kabisa, kwani walipomaliza purukushani zao walifanya usafi na kutandika kama walivyoweza kupakuta. Okay, Mr. Saidi alimwachia mkono Halifa, kwani hakuwa ni mtu ambaye alitaka mazoea kabisa na mabinti zake. Halifa aliondoka na alipofika mbele kidogo alihema, kisha akakata kona na kutimua mbio. Yalishatimu majira saa 2 kasoro. Alipamiana na kaka yake. Mungu wangu, umenishtua. Alishtuka Halifa na Mchafu alimkamata mkono. Nini bro? Tunakwenda Paris now. Ngoja, vipi kuhusu begi langu la nguo? Nitakwenda kukununulia zingine. Tiketi sasa? Halifa aliuliza na Mchafu alizidi kumvuta tu. Bro, tiketi zipo kwenye begi. Tutakata nyingine. Lilikuwa jibu la Mchafu na walitoweka eneo lile huku wakiacha baadhi ya watu wakiwashangaa. Rahma naye aliingizwa ndani ya gari na Fredi na kuondoka pale. Imekuwaje? Samia aliuliza na Amra alijibu, hawa wanaenda wapi? Mimi nakuuliza imekuwaje? Wewe unaniuliza wanaenda wapi? Sasa hapo vinaingilianaje? Samia aliuliza na kumtazama mdogo wake ambaye alionekana kama kachanganyikiwa baada ya kugundua Halifa anaondoka na kwenda Paris. Ina maana amenitumia tu, si ndio? Alimuuliza dada yake. Nani kakutumia? Samia aliuliza. Basi upande wa Fredi alimtupia Rahma kwenye kitanda ambacho kiliandaliwa kwa ajili yao wawili kwa siku hiyo. So umeanza umalaya mapema kabisa. Yaani siku ya kwanza ya ndoa umeamua kulala na mwanaume ambaye hauna ndoa naye, si ndio? Fredi aliuliza na kutoa tai yake shingoni.
Kisha akaanza kufungua vifungo vya shati lake. Alifungua vifungo vitatu na kufungua vya mkononi. Muda wote huo Rahma alikuwa akimtizama tu. Alitoa mkanda wa suruali yake na kumuuliza, "Umeenjoy eh?" Rahma alikutana na mkanda wa mgongoni mwake, na hiyo ndio sehemu pekee Fredi aliyoamua kumwadhibu Rahma ili isiweze kugundulika kwa watu. Alimpiga kwa bakuli la mkanda na kumchana chana vibaya hadi Rahma alipozimia, bado alizidi kumpiga tu. Alitema mate na kufunga mlango, akiacha gauni la Rahma lililokuwa leupe likiwa limekolea damu mgongoni, tena likiwa limechanika chanika kwa vipigo vyake. Fredi alifika sebuleni na kumkuta babake akiwa na kifimbo wakiwa wanapata kinywaji. Alivuta chupa nzima ya pombe na kuanza kunywa. Ni nini? Mbona umewahi kutoka hivyo, bwana harusi? Babake aliuliza akicheka, na aliacha kucheka baada ya kumtazama mwanae usoni aliyekuwa amerukiwa na baadhi ya damu na mikono yake pia. Nini umemfanyia binti wa watu? Aliuliza babake, na haraka haraka alikimbilia chumbani kwa mwanae akiwa na kifimbo. Rahma, aliita Mr. Kigoe na kumpima kama bado yuko hai. Huyu mpuuzi. Kifimbo, kanda gari tumwaishe hospitali. Hapana, hili likiweza kugundulika itatuletea shida kwa baba yake. Mpigie simu Dr. Minja, mwambie aje. Alafu huyu mjinga. Mr. Kigoe alitoka na kumfuata mwanae. Alizidi kunywa tu pombe. Alitupa ile chupa na kumnasa kibao. Uliyafanya kwa Lucia, unaona sio madogo, unarudia tena kwa Rahma. Wacha nikwambie kitu, Aimani sio mchafu. Narudia tena kukwambia, Aimani sio mchafu. Atakuua na hatojulikana kama amekuua. Niache. Fredi alimsukuma babake na kumiminia pombe mdomoni mwake. Mzee, usinipelekeshe. Nimesema Rahma ni mke wangu mimi. Usinipangie nini cha kufanya kwa mke wangu. Unanielewa? Nini? Mr. Kigoe aliuliza, na Fredi alimpushi kisha akatoka nje ya jumba aishilo babake. Bosi anakuja, nifanye nini kingine? Huyu mpuzi hata mara moja hajawahi kunijibu mimi kwa sauti kubwa namna hii. Unafikiri nini Rahma atakuwa amemfanyia? Sifahamu kitu bosi, alijibu Kifimbo. Ndani ya ndege mchafu alikuwa akikamata mikono yake na kuiachilia akionyesha bado ana hasira za waziwazi kabisa. Samahani ndugu abiria, unaweza ukafunga mkanda wako? Aliulizwa na mhudumu aliyekuwa ndani ya ndege. Fuata biashara zako, alimjibu jawabu hilo bila kumtizama. Samahani, naomba mimi niongee naye, wewe endelea na mambo yako. Asante. Halifa alimtizama mchafu na kuvuta mkanda. Aisee dogo, usinifuatilie. Hii ni kwa ajili ya usalama wako. Hakuna anayekufuatilia, alijibu Halifa na kummalizia kufunga mkanda nduguye huyo, kisha akaendelea na mambo yake. Mchafu alitaka kufungua mkanda na Halifa alimzuia. Kwani huwezi kuacha kama ulivyo, halafu ukaendelea na stress zako? Sihitaji mkanda wote. Kwa nini unanilazimisha? Aliuliza mchafu kwa sauti kubwa, na Halifa alifungua mkanda wake kisha akamjibu, hakuna anayekulazimisha hivyo, kuwa na amani. Mhudumu alirudi na kwa mara nyingine tena na kukuta wote wawili wakiwa hawajafunga mikanda. Samahani, lakini kwa ajili ya usalama wa maisha yenu tunaomba mfunge mikanda. Alikatwa jicho na wote wawili, kisha wakarudisha macho yao kwenye siti iliyokuwa mbele yao na kuchukua earphones wote kwa pamoja, kisha akaweka masikioni. Alihisi kuchanganyikiwa ni Amra, kwani alibaki akilia tu ndani ya chumba chake na kujiona mjinga tena mpuuzi sana. Amewezaje kumwamini Halifa na kulala naye? Hata kama alikuwa na hisia za ajabu, aliwezaje kukubali kufanya naye mapenzi? Wakati akiyawaza hayo, Samia ndani ya chumba chake, yeye aliwaza na kasoro gani mpaka mchafu anamkataa na kumtaka Rahma. Alikuwa amevua nguo zote akijitizama kwenye kioo na kugeuka geuka akijikagua zaidi. Alisogeza hatua zake mbele na kukifikia kioo kikubwa kilichokuwa chumbani kwake. Alianza kuishikashika sura yake kwa kuipapasa kioo. Labda ni hii sura. Kama ni hii sura, Basi nitaibadilisha. Basi palipambazuka asubuhi na Rahma alikuwa jikoni akitekeleza majukumu yake kama mke ndani ya nyumba ya mkwewe. Mr. Kigoe alimshangaa baada ya kukuta kila kitu kipo mezani kwa ajili ya kifungua kinywa. Rahma, mkwe wangu, haikuwa na haja, tuna mfanyakazi ambaye anakujaga saa moja kasoro kwa ajili ya kutuandalia vyote hivi. Za asubuhi baba, karibu chai. Da, mpaka naona aibu jamani. Haya, asante. Vipi lakini unaendeleaje? Kwa nini unamuuliza anaendeleaje? Kwani ameumia wapi? Fred aliuliza na kupita akielekea mezani. Babake alimtizama kwa hasira na kujifanya anamjali Rahma. Achana naye mkwe wangu. Asante kwa kifungua kinywa. Haya, karibu unywe. Huu ni utumbo gani umepika? Aliuliza Fred ambaye alianza visa tu visivyo na maana kama mwanamke mwenye gubu lake. Kina tatizo? Rahma aliuliza na kuelekea pale mezani. Fred alimwagia chai kwenye maini aliyotengeneza Rahma na kusema ni upuzi mtupu, kisha akaondoka zake. We Fred, aliita babake kwa kufoka, na sauti ile wala haikuweza kumshtua Fred zaidi ya kuelekea zake chumbani. Rahma alifuata chombo kile alichoweza kutengea maini na kusema naenda kuandaa mengine, nisubiri kidogo tu. Alirudi jikoni na Mr. Kigoe aliamua kumfuata kijana wake ndani ili aweze kumwambia nini shida. Rahma alifika jikoni na kuvuta pumzi huku kauli ya mwisho ya mchafu ikimuumiza moyo wake. Malaya mchafu wewe. Aliweka sufuria yake chini na kufuta machozi yake. Mchafu ndani ya Paris alionekana akiwa katika ulingo wa ngumi akipashapasha. Bwana mchafu vipi? Unahitaji kurudi ulingoni tena? Aliuliza aliyekuwa kocha wake. Kuna nafasi moja kwa ajili yangu? Aliuliza mchafu akipunch punching bag. Always haiwezi kukosekana nafasi kwa ajili yako. Tena kuna pambano moja la kukata na shoka na lina pesa ndefu. Nahitaji hilo. Ni kweli, ila uliacha kupambana muda mrefu kweli tangu Lucy afariki. Nimesema nahitaji hilo pambano, alizungumza mchafu kwa hasira, na kauli ya Rahma ikimtaka ataje kiwango cha pesa kulingana na show yake ilizidi kumkera kila alipokuwa akikumbuka na kuhema. Ah, haya bwana. Alifa alikuwa kwenye simu akicheka tu na Junior pamoja na baadhi ya marafiki zake, huku Joyce ikiwa mkononi mwake na alionekana akiwa na enjoy maisha yake Paris. Haya basi, huwe na siku njema. Asante. Halafu ile makelele bado anayo? Aliuliza Halifa akimuulizia Hamra alifika eneo lile, kwani ilikuwa kundi la discussion. Makelele ndo nani? Hamra au? Aliuliza Junior, na Hamra alitabasamu baada ya kusikia anauliziwa. Da, huyo dem bwana, jana nimembinua binua staili zote. Sema katamu kudadeki. Yaani ningekuwa huko ningeendelea kufaidi hilo zigo. Sema nikwambie kitu mtu wangu, kama vipi pita naye. Yule wala hanaga gharama. Ukivuta vuta tu hivyo vinyonyo chap tu anakutanulia mapaja. Amra alidondosha machozi huku baadhi ya watu waliokuwa ndani ya ile group discussion wanaangua vicheko kwani simu ilikuwa loud. Halifa, unaongea nini? Junior aliuliza. Ndio hivyo nakwambia, si nilikwambia sitaondoka kama sijamkaza huyo malaya. Maana alikuwa na mdomo sana huyo mwehu. Amra alitoka pale akiwa analia na watu walianza kumzomea. Huyo huyo na kuringa kote. Junior, nini kinaendelea? Halifa aliuliza baada ya kusikia makelele kelele. Unagongwa wewe. Junior alikata simu na kuamua kumfuata Amra aliyekimbia ndani ya taksi na kutoka pale chuoni. Halifa alipiga simu kwa mara nyingine tena. Mbona kelele nyingi, kuna nini? Halifa aliuliza, na Junior alikata simu yake kisha mwishoni akaizima kabisa. Kelele ni za nini zile? Ndiyo, plastic surgery, nahitaji kuonekana mzuri zaidi ya hiyo picha niliyokutumia, na kama hakuna namna mimi kuwa mzuri kumzidi, basi nipatie hiyo hiyo sura yake. Hilo lilikuwa ombi la Samia kwenda kwa dokta bingwa anayehusika na masuala ya plastic surgery. Akitazama picha ya Rahma aliyehitaji kuwa mzuri kumzidi au share naye sura moja.
Ajali ya kutisha iliyotokea siku 3 za nyuma na kupelekea mauti ya Bwana Aimani Suleimani. Hatimaye dereva aliyosababisha ajali ile amekamatwa na sasa yupo mbaroni kwa kujibu mashtaka yanayoweza kumkabili. Mke wa marehemu Bishani Aimani pamoja na mwanae Rahma Aimani wameiomba mahakama impatie hukumu sawasawa na yale aliweza kuyatenda. Labda asingeweza kukimbia na kumwacha baba yangu eneo lile, huenda bado angekuwa hai. Hayo yalikuwa maneno ya uchungu kutoka Rahma na kufanya mama yake alie. Ameniulia mume wangu kikatili sana. Alimgonga na kumwacha kwenye lami akipigwa na baridi usiku kucha hadi pale Msamaria mwema alipoweza kupita barabara ile baada ya masaa mengi kupita. Yaya alibaki akilia huku na yeye akiwa anabembeleza tu. Kila kitu kimekwenda namna tulivyoweza kupanga. Sasa tusubiri siku hizi mbili ziishe, kisha tulete mtafaruku ndani ya kampuni. Huyo alikuwa Bwana Ndambwe akipata kinywaji na Mr. Kigoe baada ya kutimiza mpango wao mchafu wa kumuondoa Aimani Suleimani duniani. Na huo ulikuwa ni mwezi tu baada ya ndoa ya Rahma, yani binti wa Aimani. Amra alikuwa chooni akitapika. Baada ya kumaliza kutapika, alijishika tumboni mwake na kujigonga gonga ukutani. Alitoka hapo baada ya dakika 5 na kukutana na mamake mlangoni. Hiyo mimba ya nani? Abe, nauliza hiyo mimba ni ya nani? Aliuliza tena mamake akitizama mwanae kwa hasira baada ya kugundua ni mjamzito. Mimba ya nani? Nani ana mimba? Aliuliza Mr. Saidi na kumtizama mwanae kisha mkewe. Mimba ya nani? Aliuliza Mr. Saidi. Mkewe alihitaji ampatie muda mchache aongee na mwanae. Amra alianza kulia baada ya kubaki ndani na mama yake. Alilia kwa nguvu sana huku akiweza jutia kitendo alichokifanya wakati yeye akilia, huku nako Halifa aligonga cheers na kujipongeza na wenzake baada ya Halifa kufanikiwa kulala na mtoto mmoja wa kitajiri aliyekuwa na maringo ya kutosha chuoni alipopelekwa, na sasa tabia yake ilikuwa ni hiyo ya kutembea na wanawake wenye maringo kisha kujipongeza na marafiki zake. Alipopatiwa fedha zake alizoweza kubetiwa na zote aliamua kutoa kama ofa, akiamuru watu wanywe na kula kwa bili yake. Siku ya 5 baada ya kifo cha Aimani Suleimani ambacho kilitengenezwa kama ajali kwa wananchi na watu wake wa karibu, Rahma Aimani aliingia ndani ya kampuni ya baba yake akiwa kama chairman, huku mama yake akiwa pembeni yake. Alifika kwenye kikao na kuketi kwenye kiti, kwani watu walikuwa wakimsubiria kwa hamu na kuamini huyu ni wa kike tu, hivyo rahisi kwa wao kumnyang'anya kampuni. Habari za asubuhi ndugu wajumbe. Naitwa Rahma Aimani Suleimani, mtoto wa marehemu Aimani Suleimani, nikisimama mbele yenu kama mwenyekiti wa kampuni hii ya Loyalty, nikikaimu nafasi ya baba yangu. Naomba sekunde 30 za ukimya ili baba yangu aweze kupumzika kwa amani. Watu walitulia kwa sekunde hizo wakiwa wamesimama, na zilipoisha Rahma alisema amen na watu waliketi chini. Ndani ya kikao hichi nilitegemea kukutana na members 86 ambao ndio waliopo ndani ya bodi, lakini nikiwatizama mmezidi, hivyo naomba kwa yeyote asiyehusika atoke nje, nikianza na wahudumu. Watu walitizama na baadhi ya wajumbe waliokuwa wameingizwa waliwatizama wale waliowaleta. Rahma, kuna baadhi ya wajumbe wapya wameweza kuongezeka kwa kuwa kuna baadhi ya hisa kama zangu nimemgawia Bwana Kigoe hapa, alizungumza Bwana Ndambo. Narudia kusema tena, wajumbe wanaotambulika ndani ya bodi hii ni wajumbe 86. Kama jina lako haliko kwenye listi, tafadhali toka nje. Mr. Kigoe alicheka na kuinuka pamoja na baadhi ya wajumbe wengine kisha akatoka nje. Asanteni. Ndani ya wajumbe hao 86 kuna makundi mawili, kundi moja kubwa lenye watu 56 likiongozwa na Bwana Ndambwe pamoja na Bibi Farida, na walioweza kubaki wajumbe 30 hao walikuwa upande wa baba yangu. Sasa ninapoanza kazi yangu sihitaji kuona mgawanyiko au mpasuko wote ndani ya Loyalty. Kama kuna shida yoyote au tatizo lolote, tutalifikisha ndani ya bodi na tutalijadili kwa pamoja. Mbele yenu kuna mkataba mpya ambao utasaini baada ya kuelewa, kwani unahitaji kutumia akili zaidi.
katika kuelewa. Kama kuna mabadiliko yote ya hisa mtu anahitaji kufanya, afuate sheria. Baada ya hapo natoa siku 5 kwa ajili ya kusoma mkataba, kuuelewa kisha kusaini. Baada ya kuisha kwa siku hizo 5, kama kuna yeyote ambaye atakuja hajasaini, basi atakuwa amejitoa ndani ya kampuni hii ya Loyalty na atakatwa 2% katika hisa zake, kisha zilizobaki atarejeshewa. Napenda kumtambulisha Shani ya Imani kama mwenyekiti msaidizi ndani ya kampuni hii. Asanteni. Rahma alianza kukusanya vitu vyake na Mr. Ndambwe alitupa mkataba ule mezani. Huu ni upumbavu. Hauwezi kuja hapa na kutuletea masharti masharti ya kipumbavu kwa kuwa tu umerithi cheo cha babako. Tunahitaji tujadili, ikiwezekana tuchague mwenyekiti mpya. Hatuwezi kujadili jambo hilo na watu baki. Unamaanisha nini? Tutajadili na wale walioweza kusaini mkataba tu, hao ndio watakuwa na mamlaka, ila kwa sasa wote mpo chini ya amri yangu, na kama utaona ni ngumu basi usisaini huo mkataba. Pia cha kuongezea, mikataba hiyo iko 86 tu, hakuna wa ziada. Hivyo ukiupoteza tunakuchukulia kama mtu ambaye ameamua kujitoa ndani ya kampuni yetu. Tutakutana siku ya 5 baada ya leo. Muwe na siku njema. Rahma aliondoka na alizua gumzo ndani ya holi lile kubwa la kikao, huku wengine wakimpongeza na kukubaliana na kile alichoweza kukifanya. Tutafanyaje? Farida aliuliza. Tumeharibu, huyu mpuuzi wake mdogo ndo hatari hata kuliko baba yake, alisema Ndambwe, na mwishowe aliokota mkataba wake. Ila usijali, yeye ni mwanamke tu na hawezi kutusumbua vichwa vya wanaume. Na tulikuwa katika raundi ya 3. Mr. Mchafu ameweza kumpiga mtu KO na kumaliza pambano lake. Mchafu alitoka ndani ya ulingo huku akishangiliwa na mashabiki. Alizama ndani ya chumba chake cha kujiandalia na kunywa maji, kisha akapeleka macho yake mbele kwenye skrini ya TV na kuitizama picha ya Imani Suleimani, kwani habari za kifo chake ziliweza kufika hadi Paris kutokana na ukubwa wa kampuni yake ya Loyalty. Upande wa Samia alianza kufunuliwa taratibu kabisa sura yake na sasa alionekana kama Rahma. Hapo je? Daktari aliuliza na kumtizamisha kioo. Samia alitabasamu na kujibu, Mchafu ataipenda hii sura zaidi. Samia alizidi kujipapasa akijiaminisha kwamba sura ya Rahma ndio itakayomfanya apendwe na Mchafu. Halifa ndo nani? Mr. Said aliuliza, na binti yake bado hakuwa akitoa majibu ya kueleweka. Halifa ni yule wa siku zile. Hebu ongea na huyu binti yako vizuri, anyoshe maelezo. Halifa ni nani? Hivi Amra, unadhani sisi tuna muda wa kukuuliza jambo moja mara 10? Huyo Halifa ni nani? Hakuna anayemjua hapa. Si baba yako wala mimi. Halifa ni nani? Amra alibaki akifinyanga finyanga mikono yake. Amra, Mr. Said aliita kwa hasira na kumkurupua mwanae. Baba, ni yule kijana wa siku zile, ile siku kwenye harusi ya dada Rahma. Yule kijana, yule mpuuzi niliyekuta naye mnatoka chumbani. Mr. Said aliuliza. Ndiyo. Haya, mwambie aje hapa haraka sana. Mr. Said alimpatia simu mwanae. Baba, yupo Paris. Paris? Mama yake aliuliza. Ndiyo, ni nduguye na aliyekuwa bodyguard wa dada Rahma. Mr. Said alimtizama mwanae na kumuuliza swali moja la mwisho. Mlikuwa wapenzi? Amra alilia na kutikisa kichwa chake, ishara ya hapana. Amra aliita mamake na kumpiga kibao cha bega. Rahma alirudi nyumbani na kumsalimia Fredi aliyekuwa akinywa tu pombe na kutizama majarida ya wanawake waliokuwa wamevaa nguo za ajabu ajabu. Hawara yako leo ameshinda kwenye pambano bwana. Hongera sana. Umepata hawara mpambanaji raundi ya 3 tu. Kamtoa mtu kwa KO. Rahma alipitiliza zake chumbani na kwenda kuketi kwenye kitanda huku akivua viatu vyake virefu na kuitizama miguu yake. Alijinyoosha kitandani na kukumbuka kauli ya Fredi. Amepigana tena hata baada ya kunusurika kupigwa juzi. Nusura afe bado kapanda tena ulingoni. Rahma alizidi tu kuumia moyoni na Fredi alizama ndani kisha akataka kumlalia Rahma. Aligeuka na kumpa mgongo. Kwamba bado hujajisikia kufanya na mimi baada ya kufanya na hawara yako, si ndio?
Nitafanya na wewe pindi utakapogundua kwa mimi ni mke wako na sio malaya wako. Wewe mke wangu mimi? Yaani wewe ni mke wangu? Sasa Rahma, kama wewe ni mke wangu na unalifahamu hilo, ilikuwaje siku ya harusi ukalala na mchafu? Nilishakuomba samahani na kukwambia nimepitiwa, ila bado tu unanihukumu kila saa, kila wakati, kila mara unapoongea na mimi lazima umweke mchafu katikati yetu. Na kwa nini asikae katikati yetu ikiwa ulimuingiza katikati ya mapaja yako? Aliuliza Fredi na Rahma alimtizama. Huna la kunijibu, si ndio? Sema ni sawa. Wewe ni malaya na ndio maana hata bikra yako sikuitoa mimi. Fredi aliondoka na kumwacha Rahma akishusha pumzi na kufuta machozi yake. Samia alirudi kwao baada ya siku 5 na mama yake alimshangaa. Mume wangu, aliita Mrs. Saidi, na mumewe alifika. Nini? Mrs. Saidi alifungua mlango wote na Saidi alitizama mlangoni. Samia, aliita kwa mshangao, umenijuaje? Samia aliuliza. Nimekujuaje? Nani atashindwa kukufahamu wewe? Umefanya nini usoni? Mbona kama unataka kufanana na Rahma? Nataka au nafanana naye? Aliuliza Samia baada ya mategemeo yake kwenda kinyume na alivyoweza kutegemea. Ufanane naye kivipi na wewe? Na kuuliza usoni umefanya nini? Samia aliwapita na kuelekea kwenye dirisha kisha akaanza kujitizama. Huyu binti yako ana shida gani? Aliuliza Mr. Said na mkewe alimfuata Samia. Nilimwambia sitaki kuonekana kama Rahma bali nataka niwe Rahma. Kwa nini sasa mnasema mimi naonekana kama Rahma? Hawa mabinti zako wana vichaa au? Mr. Said aliuliza na mkewe alimtaka amwache tena azungumze na Samia. Mzee Saidi aliondoka akiwa anatikisa kichwa chake tu. Huu ni mtihani mtupu. Huyo mwenye mimba naye hajachoka tu kujifungia huko chumbani kwake. Baba Samia, hebu toka nje kidogo. Mr. Saidi alitoka nje na Mrs. Saidi alimshika mwanaye mkono kisha akamvuta na kuketi naye kwenye sofa. Niambie binti yangu, nini shida? Samia alibaki akimtizama mamaye na kushindwa kuongea chochote. Rahma alipatiwa mikataba yote iliyoweza kusainiwa na wajumbe wa bodi. Nadhani wote mmesaini. Na kusaini means mmekubaliana na sheria zilizopo ndani ya mkataba huu. Hivyo kuanzia sasa kampuni ya Loyalty itakuwa chini ya usimamizi wangu na msaidizi ambaye ni Dr. Shania Aimani pamoja na Joshua Livingstone. Na hapa ninatangaza rasmi kufunga kikao. Nini? Farida aliuliza. Naomba unisomee ajenda kikao cha leo. Alimwambia mamake na yeye alisoma ajenda. Kufungua kikao, kupokea mikataba na ajenda ya mwisho kufunga kikao. Kama kuna mtu ana shida yoyote na mimi, anaweza kwenda kwa secretary wangu aweke appointment. Kisha nitapanga muda. Rahma aliinuka na kuondoka huku watu wakianza kunungunika. Yaani huyu mtoto wa 96 ndo anakuja kutupeleka peleka hapana kwa kweli. Lazima afahamu ya kuwa hata sisi tuna haki ndani ya kampuni hii ya Loyalty. Baba yake hakuwahi kuwa hivi. Farida alizungumza hayo naye Bwana Ndambwe aliinuka na kuwataka wanyamaze. Tunahitajika kumjadili huyu binti. Itakuwa ninyi mna muda mrefu wa kukaa hapa, mimi muda wangu umeishaisha. Samahani, mnaweza mkaendelea na kwenu. Aliinuka mwanaume mmoja makamu ya Imani Sulemani, naye alikuwa rafiki mkubwa wa Bwana Imani katika upande wa biashara. Jina lake ni Herald. Hata hivyo, una hisa kidogo katika hii kampuni, unaweza ukaenda. Alizungumza Bwana Ndambwe na Herald aliondoka akiwa na tabasamu tu. Kwanza nataka kujua watu wangapi wako pamoja na mimi, aliuliza, na memba wote 85 sasa waliamua kujiunga pamoja na yeye. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya Mr. Bodyguard. Mambo huko ofisini yameanza kuchangamka. Kule Paris, Mr. Bodyguard yani Bwana Mchafu kashaanza kazi yake ya kupigana, yani kupigana kwenye ulingo ambayo sema ile tunaita boxing. Ndio kazi yake ambayo inamlipa. Basi tukutane hapo kesho. Lakini ukiangalia kwa Amra naye ndio hivyo, ni mjamzito. Ujauzito wa nani? Wa Khalifa. Nani huyu nani mwingine? Samia naye Kashaenda kufanya sajari, anataka kufanana na nani? Na Rahma. Mambo yananichanganya kwa kweli. Tukutane hapo kesho tuangalie mwafaka haya yote, mivurugano yote hii itaishia wapi. Naitwa Trishi, hii ni Light Simulizi. Asante kwa kunichagua na kupenda sana.